Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tulinde
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Nikukaribishe mtazamaji katika makala haya yanayoletwa kwenu na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo lengo lake kuu ni kukuelimisha na kukujuza ewe mwananchi juu ya namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Naitwa Omari Mtamike kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na leo makala yetu yatajikita kwenye ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ambayo Machi 16 ilitembelea ranchi ya mifugo ya Misenyi iliyoko mkoani Kagera. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ilianza ziara yake kwa kutembelea na kukagua ranchi ya mifugo ya Misenyi iliyopo wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, ambapo ilipokelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel, ambaye alianza kwa kuelezea kamati historia fupi ya ranchi hiyo.
Tunayo ranchi ya Misenyi yenyewe ambayo ina hekta 60,851. Tuna ranchi ya Kitengule hekta 14,000. Tuna Kikurura hekta 12, Mabale hekta 14, lakini pia Kagoma hekta 50,000. Ranchi zote hizi zina hati miliki, kwa hiyo tunaongea kwa ujasiri kabisa kwamba tunazo hati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vitalu pia vimegawanywa katika ranchi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya muda mrefu na muda mfupi, lakini pia ranchi kwa ajili ya mahitaji ya wananchi. Pamoja na mambo mengine, tuna changamoto kubwa kidogo ya malimbikizo ya madeni ya wawekezaji kulipa kodi. Tuna hela tunazodai sasa takriban bilioni 1.1 ambazo kwa kweli bado hazijalipwa. Lakini pia tuna uvamizi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wajumbe, tuliripoti hilo unaosababisha na watumiaji wengine wa ardhi, na hilo tunashukuru sana uongozi wa mkoa unaoongozwa na Mheshimiwa Brigadier General Kaguti, lakini pia Mheshimiwa DC mwenyewe. Tunakwenda vizuri na hatujakata tamaa, tunaamini kwamba litakaa vizuri, hasa kudhibiti pia baadhi ya viongozi mbalimbali wa namna ambavyo wanaweza kufikiri kutumia maeneo haya ndivyo sivyo. Lakini maeneo pia yanahitaji uwekezaji mkubwa kwa ajili ya miundombinu. Hilo tunaliangalia sasa, na katika hatua mbalimbali ambazo tumechukua sisi kama wizara kupitia NARCO inaendelea kuona ni jinsi gani ambavyo itaboresha miundombinu. Serikali inaendelea kuimarisha ranchi yenyewe kuona kwamba inazidi kuwa ya kisasa na inatimiza azma ya kuhakikisha kwamba tunatoa rasilimali kubwa ya mazao ya mifugo ili tuzidi kuchangia vizuri katika uchumi wa viwanda, ambayo ndio azma na ndio falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee tu kuomba lile ambalo tumekuwa tukiomba mara nyingi, kuhamasisha wananchi wa Tanzania waendelee kupenda mazao ya Tanzania, wapende kutumia vya kwao. Lakini bado tuna changamoto kubwa sana ya ulaji wa nyama nchi hii, kwa sababu Shirika la Afya Duniani linahitaji mtu angalau wa kawaida wanakula kilo 50 kwa mwaka, lakini bado watu wanakula kilo 15 tu kwa mwaka. Ni kiasi kidogo sana. Maziwa tunatakiwa kunywa lita 200, lakini bado kwa wastani kwa Tanzania watu wanakunywa lita 49 tu kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini ujio wenu ni jambo kubwa, na sisi hatuchukulii kama kitu cha kawaida. Tuna majukumu mengi, lakini tukasema katika mambo mengi ambayo mnayafanya, kwa kweli mngependa kuja kwenye ranchi ya Misenyi ikiwa ni kama ishara ya kutambua umuhimu wa ranchi hizi. Na mimi kwa niaba ya wizara tunatoa shukrani za dhati, na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri pia amefanya mawasiliano, Waziri hakuweza kuwa nasi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri atakuwa nasi katika kikao kijacho cha uwekezaji pale katika ofisi za wilaya.
Naam, mpenzi mtazamaji, wakati zoezi la ukaguzi wa ranchi hiyo ya Misenyi likiendelea, nilipata nafasi ya kupata maoni ya baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo, lengo likiwa ni kufahamu kama wawakilishi wa wananchi ni mambo gani waliojifunza katika ranchi hiyo.
Nilichojifunza Misenyi, cha kwanza ni mifugo iliyopo. Mifugo iliyoko Misenyi ni tofauti, mimi ni mwenyeji Dodoma, ni tofauti na mifugo iliyoko ranchi ya Kongwa. Na mifugo hii unaona jinsi ilivyo, ina afya, lakini pili, namna mazingira yake jinsi yalivyo, hali ya hewa. Sasa ushauri wangu mimi kwa serikali, badala ya kuwa tunatawanya kuwa na maeneo mengi ya kuweza kuweka mifugo, ni vema tungeweza kuona namna gani tunaweza tukachagua maeneo ambayo yanatija kwenye swala zima, kwenye sekta nzima ya mifugo, kwa sababu hali ya hewa ya Kagera ni nzuri, lakini pia maji yanapatikana kwa sababu anapata mvua mara mbili tatu, chakula kwa maana ya nyasi zipo, lakini nne, ng'ombe pia wanaowafuga ni ng'ombe ambao wanahimili magonjwa. Sasa badala ya kuwa na ranchi Morogoro, kuwa na ranchi Dodoma, kuwa na ranchi sijui Mwanza, kuwa na ranchi wapi, tungeweza kuona kama serikali ingeamua ikasema kwamba kutokana na mazingira haya tukaweka ranchi zetu za kutosha kwenye mkoa wa Kagera kutokana na mazingira hali halisi, lakini sio ranchi tu, tukaboresha swala zima la majosho, swala zima la madawa, lakini na tatu tukajenga viwanda vya nyama na ngozi pamoja na maziwa, sababu ng'ombe hawa unaowaona mwisho wa siku watakuwa na hizo bidhaa. Kwa badala ya kuanza kuuza ng'ombe kama ng'ombe, tukamchinja ng'ombe wetu, tukauza nyama, tukauza ngozi, lakini tatu tukaweza kukamua maziwa na kuweza kuuza maziwa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli kama serikali inatakiwa iweze kuona, na sisi kama wabunge tunaishauri kwamba kwa kweli kuna tija kubwa sana ya kuweza kuwekeza kwenye hizi ranch tano za mkoa wa Kagera, na hii tumekuja tu, hii ni moja sasa, na tunaambiwa hizi ziko tano. Sasa kama ni ranch tano tukiamua kuziwekeza vizuri, naamini sekta ya mifugo inaweza ikafanya vizuri na tukaweza kuchangia pato la taifa, vikawa ni mchango mkubwa kuliko hivi sasa jinsi tunavyofanya.
Tuna imani kabisa hizi ranchi sasa zitakuwa kama ni mashamba darasa ya kuwafundisha wananchi wote wafugaji waweze kufuga ng'ombe wazuri kama walioko hapa ili kusaidia nchi yetu, kwa sababu hawa tuna viwanda sasa hivi, tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, na sasa tukiwa na ng'ombe bora kama hawa, tuna imani kabisa viwanda vya nyama, viwanda vya maziwa, tutapata mazao ambayo ni bora na ambayo yatasaidia nchi yetu katika uchumi. Na tuna imani kabisa mazao ya mifugo ni mazao ambayo tunategemea kwamba yatafanya vizuri, kwa sababu ng'ombe unaweza ukamtumia kama nyama, ngozi yake ikatumika hata kutengeneza viatu katika viwanda, lakini kwato, mbolea, yani kila kitu kina manufaa na yanayohitajika na yanasaidia katika nchi hii. Kwa hiyo na imani kabisa tukipata hizi ranchi, na tumeona kwamba baadhi ya wanakijiji wamepewa na kuna wawekezaji ambao watakuja katika hizi ranchi, kwa hiyo tutakuwa na mifano na kama ni mashamba darasa ambayo yatasaidia nchi yetu kuwa na mifugo bora, na hata sasa ile mgongano kati ya wakulima na wafugaji, sasa tunajua tunaenda kumaliza kabisa ule mgogoro ambao siku zote tumekuwa kuna tatizo kubwa kati ya wakulima na wafugaji.
Ziara ya ukaguzi wa ranchi hiyo ilihitimishwa na neno la kamati ambalo lilitolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mahmud Mgimwa, ambaye alianza kwa kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutokana na kazi kubwa ya kutunza ranchi hiyo.
Na ninaamini na ni matarajio ya kamati hii kuona yale tuliyoona leo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kuliko yalivyokuwa sasa. Na kwa maelekezo yako ambayo umeiambia ndugu yangu katibu mkuu kamati yetu kwamba tuna ng'ombe ambao ni wa kisasa wasiopungua 1900, lakini interest yenu kuhakikisha ng'ombe hao wanafika 5,000. Na sisi kama kamati ambayo tunasimamia sekta yako tutahakikisha tunapigania kwenye bajeti zetu kuhakikisha wafike 5,000, wafike 10,000.
Jambo la msingi ambalo sisi kama kamati tunaomba mboreshe miundombinu katika maeneo haya, hasa tukihakikisha mtaongeza majosho ya kutosha, kusudi hata kama tutaongeza idadi ya ng'ombe tuwe tuna ng'ombe ambao wana uhakika, ng'ombe waliokuwa bora na ambao ng'ombe hawana matatizo yote. Lakini vile vile ranchi hii ina ukubwa wa hekta zisipungua 60,000. Hapa sio padogo. Hata tukiweka ng'ombe 10,000, sisi kama serikali tutakuwa hatuna uwezo wa kulitumia eneo lolote. Tunaomba wizara itengeneze utaratibu wa kuhakikisha tunawakaribisha wawekezaji katika maeneo haya kusudi wawekeze katika maeneo haya. Wakiwekeza watakuwa wanapata nafasi ya kupata mafunzo direct kutoka kwenye wizara yetu, kwa sababu watakuwa wanajifunza sisi kama wizara tunafanya nini katika maeneo yetu. Hili litapelekea kupata ng'ombe wengi katika nchi yetu na ng'ombe waliokuwa bora. Tunaamini Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na ng'ombe wengi katika bara la Afrika, lakini tusiishie tu kwa kuambiwa Tanzania nchi ya pili. Tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri na kuiweka nchi yetu ikawa ya kwanza. Kwa hiyo, Katibu Mkuu, sisi tuna imani sana kubwa na wewe na tuna imani kubwa na wizara yenu, na performance ya wizara yenu imeanza kuonekana. Unajua kuna baadhi ya nchi duniani unakuta sekta ya mifugo inakuwa ni wizara kamili. Mifugo ina mambo mengi, na sisi tutakuja kumwomba mheshimiwa next time kwamba mifugo iangaliwe kama mifugo na uvuvi iangaliwe kama uvuvi, kusudi muwe mna bajeti yenu. Kwa tatizo kubwa ambalo sisi tunalijua ni kwamba pamoja na mapato makubwa mnayosaidia kuyaleta katika serikali, lakini tunataka ifike kipindi na returns kutoka kwenye bajeti kuu ilingane na zile hela ambazo tunazipeleka kwa sasa. Eneo hili ni kubwa, eneo hili lina shida ya mipaka kutokana na hali halisi ambayo tunakabiliana na watu ambao tunapakana nao wa nchi jirani. Wameanza kulitamani muda mrefu. Tulivamiwa siku za nyuma na Idi Amin, lakini ile concept ya kuonyesha kwamba eneo wanalitaka halikuwa la Idi Amin peke yake, hata walioko sasa bado wana interest ya kulitaka ile eneo. Kwa tunaomba wizara muendelee kulilinda, na tunaamini jeshi letu liko madhubuti, na tunamwamini sana mkuu wa wilaya ambaye kanali ni mwanajeshi mzoefu. Hatuna shida, eneo letu liendelee kuwa salama.
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya mifugo na uvuvi ambapo leo yanaangazia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji iliyofanyika kwenye ranchi ya mifugo ya Misenyi iliyopo mkoani Kagera. Mara baada ya kumaliza kukagua ranchi hiyo, kamati ilielekea kwenye ukumbi wa William Katunzi uliopo kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Misenyi, ambako huko sasa ilikutana na wawekezaji walioko ndani ya ranchi hiyo, lengo likiwa ni kufahamu changamoto mbalimbali zinazowakabili wawekezaji hao. Changamoto kubwa zilizoainishwa na wawekezaji hao ni uvamizi wa maeneo yao ya uwekezaji, ukosefu wa masoko na muda wa uwekezaji wanaopewa kuwa ni mfupi ukilinganisha na kiwango cha uwekezaji wanachopaswa kuwekeza.
Kodi ya ardhi ni kubwa mno, ni kubwa mno, kutoka shilingi 5,000 kwenda mpaka 5,500 mpaka 10,000. Sasa sina uhakika sheria ya kodi ya ardhi inasemaje. Hilo la kwanza inatupa shida, huwezi kuwekeza kwa kodi hiyo kubwa, unalipa kodi mpaka milioni 30 mpaka milioni 40. Sasa unazalishaje kwa mwaka, unazalisha kiasi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hilo mlione.
Kilio kikubwa cha ranchi ya Kagoma tangu tulipoanza uwekezaji mwaka 2006 2007 ni uvamizi. Tuna uvamizi unatisha. Mwaka jana, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, uwezo kujua, naibu waziri alitembelea. Ninachokisema alikwenda kwa macho yake, na kwa wakati ule nakumbuka anamweleza kiongozi wa NACO aliyekuwepo kwamba hao watu wamewekeza kwa gharama kubwa sana. Tukiwa na utashi wa kufuga vizuri na kufanya biashara ya mifugo, kutenganisha wakulima na wafugaji ni kitu rahisi, lakini vile vile kuzuia watu wanaovamia kiholela ni rahisi.
Kusikika kwa changamoto hizo kukawaibua baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ambao walipata nafasi ya kutoa maoni yao na kuishauri serikali juu ya kitu gani kifanyike ili kuondokana na changamoto hizo.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, umewasikia hawa wawekezaji wanataja mpaka na majina ya watu ambao wamejaribu kushughulika na wengine wamejaribu kukwamisha. Sasa mimi naona hii kitu iko very serious. Iko very serious. Hawawezi kuwa na courage ya namna hii kama kweli mambo haya yangekuwa hayana ukweli. Tunajua uongozi wa wilaya umejitahidi sana kushughulikia, inawezekana na mkoa, lakini kwa nini tunaendelea kuwa na matatizo ambayo hayaishi? Vitalu hivi ni vya serikali, sisi ndio tumewakodisha hawa. Sasa kama hatuna wajibu huo kwenye hivyo vitalu, sasa basi mimi nafikiri ni vizuri tukawapa moja kwa moja, tukate kabisa, tuwape hiyo vitalu viwe vya kwao, badala ya kukaa tukabaki na wajibu mmoja wa kuendelea kuchukua fedha peke yake. Kabla ya vikao vya bunge hilo la tarehe 31, wizara ituijie na majibu namna gani inaweza ikatatua mgogoro huu, kwa sababu tukiendelea hivi hivi tutakuwa tunapitisha bajeti za wizara, wanakuja na maneno mazuri, lakini sasa kumbe tukija site utekelezaji wake ndio uko wa namna hii. Jambo hili linakatisha tamaa. Mheshimiwa Waziri huko hapa, tungetamani sasa mtakapokuja kwenye vikao vya kamati next week tukirudi, mtuletee taarifa mnalishughulikiaje swala hili, na ili sisi pia tuweze kuja kutoa maelekezo mengine ya ziada ya namna wizara inayotakiwa kufanya, na kama inatushinda basi tulitake bunge tubadilishe. Kama kuna mambo ya kubadilisha sheria tubadilishe, kama ni mambo ya kanuni mbadilishe ninyi wenyewe. Kama hatutambui nini wajibu wetu, kwa kweli tutakuwa hatuwatendei haki hawa wawekezaji. Tumeweka wawekezaji na bahati nzuri wamejitokeza wawekezaji wazawa, wanahangaika, wanalia, na sisi ndio viongozi tunaotakiwa kuwasaidia. Haiwezekani watu wakakaa wanalalamika tu, na sisi tukawa viongozi alafu kamati ya bunge tuje hapa waendelee kulalamika. Kwa kweli inasikitisha sana.
Naomba sana wizara, serikali, sheria tuiangalie vizuri, hasa kwa upande wa wavamizi na upande wa wavamizi ambao ni wakulima. Tulishaongea mambo ya sheria, naomba muiangalie vizuri sheria iwe rafiki kwa wafugaji ambao ndio wenye ranchi, wawekezaji kwenye ranchi zetu, na sheria pia ya kilimo nayo tutawaambia na yenyewe waiangalie. Sheria hii ya mifugo kuna wakati tuliiangalia. Kwa hiyo naomba kwa upande wa kodi pamoja na uvamizi iweze kuangaliwa. Ranchi ni ranchi, ranchi wanakaa mifugo, ranchi sio ya kuvamia. Kwa hiyo naomba na serikali ya mkoa, licha ya wizara, na serikali ya mkoa nayo iangalie, wasipate matatizo hao watu wanaowekeza kwenye ranchi zetu.
Na sasa, mpenzi mtazamaji, hebu tuyasikie yale ambayo kamati imeyapokea kutoka kwenye kikao hicho na maelekezo ambayo imeelekeza kwa serikali kama yanavyotolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Mheshimiwa Mahmoud Mgimwa.
Serikali imeshindwa kusimamia uvamizi. Imekusanya hela kutoka kwenu, lakini imeshindwa kufanya nini? Kusimamia uvamizi. Lakini la pili, ile mikataba ya mwaka mmoja mmoja imekuwa kero kwenu, kwa maana lease agreement inashindwa kuwapa nafasi nyinyi ya kufanya uwekezaji uliokuwa na maslahi mapana kwenu na kwa nchi kwa ujumla. La tatu, mnalalamikia kidogo kuhusu tozo. Na la nne, yule ndugu yangu alikuwa anazungumzia kwamba yeye ana kiwanda huko, alizungumza utitiri mkubwa wa kodi, ndio maana mnashindwa kufanya competition na wenzetu wa Kenya. Lakini kwenye hili nitataka nipate clarification ya hizo kodi 19 mnazozisema na kodi ambazo wenzetu Kenya wanalipa, Kusudi tupate nafasi ya kuwashauri wenzetu wa serikali. Tutakuwa tusaidia sana, kwa sababu mbuzi wanaotoka Tanzania, na mara ya mwisho mimi nilikuwa na katibu mkuu na mheshimiwa naibu waziri Longido, mwenzetu Longido pale, tulikuwa tunawashawishi wasiendelee kupeleka mbuzi Kenya. Hasa mbuzi anayotoka Tanzania baadaye anapoenda kuuzwa kwenye soko la kimataifa anaonekana mbuzi wa kule Kenya. Kwa kweli inasikitisha sana. Sisi tunakubaliana na nyinyi hoja zenu. Tunataka mbuzi wa Tanzania auzwe Tanzania kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania.
Hatimaye ukafika wasaa kwa serikali kutoa majibu na ufafanuzi juu ya yale yote yaliyozungumzwa katika kikao hicho, ambapo Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega anatoa majibu ya hoja hizo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano malalamiko ya wadau wengi, nikianza na ile la muda mfupi, tulikaa na baadaye tukakubaliana kama serikali na hasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kwamba tuone namna ya kuweza kutazama katika maeneo ya serikali yale yanayoweza kutolewa kwa ajili ya shughuli za kilimo na mifugo yatolewe, lakini kama iko modality nyingine, namna iliyokuwa bora nyingine ya kupunguza mgongano na pressure kati yetu sisi serikali na wadau ikiwemo wafugaji, tutafute namna hiyo iliyokuwa bora. Kwa uamuzi na maelekezo haya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliamua kwa makusudi katika ranchi zetu kutoa fursa kwa Watanzania waweze kuomba, na hivyo ikapelekea kuwa na mikataba ya muda mfupi ambayo wadau wetu wengi hapa wamenufaika nayo, na ndiyo hiyo mikataba ya mwaka mmoja. Sababu jambo kubwa walilonalo ni ile hofu na uwanja wa wao kuweza kupata fursa zaidi ya kuwekeza katika maeneo yale na kuongezewa muda, hata wakawa ni wawekezaji wa muda mrefu, ni mpana sana, na ndio kazi tuliyowapa management yetu ya NARCO kwamba kati yao wanapokuwa wanaonekana kwamba wanataka kuwekeza zaidi, sio ile ya mwaka mmoja mmoja, fursa hiyo ipo na wanaruhusiwa kuja kupitia hapo NARCO waweze kupata nafasi ya kuwa ni wawekezaji wakubwa. Na kama inatokea kipo kikwazo nayo inawasumbueni, sisi viongozi tupo na milango yetu iko wazi. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye amekuja kulalamika kwamba bwana, mpaka sasa mimi nataka kuwa ni mwekezaji wa muda mrefu, lakini nakosa hiyo fursa kwa sababu watu wako kule NARCO wananichenga. Sisi tulipandisha tozo, ilikuwa kati ya 5,000, kati ya 7,500 mpaka 10,000. Ikapigwa kelele kwamba hizi hela ni nyingi, tukashusha mpaka shilingi 3,500. 3,500 na maximum tukasema shilingi 7,500. Sasa leo nimesikia hapa kuna wadau wanazungumzia shilingi 10,000. Bei ya 10,000 tulishaiondoa. Kama kuna watu bado wanalipa shilingi 10,000 ni jambo la ajabu kusema kweli. Hili la marketing kwamba ng'ombe na mbuzi wanakwenda Dubai tuliliona, na hili nilisikia kutoka kwenu ninyi wenyewe. Kwa hivyo sisi tumekuja na mkakati wa zoning. Mkoa wa Kagera ni moja ya eneo la kimkakati tulilolipanga katika kufanya zoning ya eneo huru la magonjwa. Kwa hivyo mashamba yenu ninyi yatakuja kuwa allocated kwamba haya ni mashamba ambayo tumeyapanga kuwa ni mashamba huru, free disease compartments. Tumeshapanga hivyo tayari. Ili maana yake ni nini? Ile mbinu wanaoitumia ya kutuchafua huko duniani, tuwaambie waje katika haya maeneo wakati wowote wakague na hawatakuta haya magonjwa. Na mkakati wetu mwingine tuligundua kwamba kwa muda mrefu tumekaa sisi huku wizara hatuja kwenda kufanya marketing, na tutawachukueni ninyi wadau wetu Tupo katika utaratibu wa kufanikisha hili jambo. Miongoni mwenu tutawabeba, twende tukawahakikishie kule ya kwamba hii nyama mnayoletewa inatoka Tanzania, tena ni nzuri, tukaitangaze kimataifa, na wao wawe na assurance, wawe comfortable kwamba nyama ya Tanzania ni nzuri. Na ndio maana tunafanya jitihada kubwa ya kuanzisha viwanda. Tuna viwanda vingi safari hii tumevianzisha vya nyama, ili kuweza kwenda na ile hoja aliyoitoa rafiki yangu pale ya kwamba huko nje Wakenya wanachukua nyama yetu na mataifa mengine wanakwenda kutangaza kwamba ng'ombe wale ni wa kwao. Nimalizie na hili kubwa la uvamizi. Mwenyekiti, tunapata fursa leo ya kuzungumzia ranch, yaani uwepo wa ranch ni kwa sababu ya hawa wawekezaji wetu. Anapopewa mkataba yeye mwekezaji, mkataba unaeleza wazi kiunaga ubaga, kazi ya kulinda lile eneo ni ya kwake yeye mwenyewe, mkataba unaeleza. Sasa tatizo linalowapata ile nguvu ya wavamizi, nimemsikia mmoja katika wazee hapa amesema, mzee Faustin, na mwingine mzee kutoka Kagoma pale, kundi kubwa la wavamiaji linakuja na silaha za jadi na zingine zisizo za jadi za kisasa. Katika hali ya namna hiyo, si kazi nyepesi sana kwao kuweza kuhimili kishindo cha namna hiyo, na ndio maana wakaamua kusema ni lazima sisi serikali tuweze kuingilia kati kama wazazi, na hilo tunalizingatia, na ndio maana hatua kubwa tumezianza. Moja ni kupima yale maeneo yetu na kuyawekea alama. Nadhani tumeanza hapa Misenyi Ranch, tumeshaanza kuweka alama za kuonekana, maana hii nayo ni kasoro iliyokuwepo kwa muda mrefu. Mwingine anaingia kwa kisingizio cha kusema hakujua kama ile eneo ni eneo la ranch. Tukitoka Misenyi Ranch tunakwenda Kagoma, tunakwenda Mabale, na wanafanya kwa haraka kwa sababu haya maeneo yamepimwa. Hii Kagoma Ranch inayolalamikiwa hapa, hii imepimwa miaka mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka enzi ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na hiyo ranch ina hati miliki, na hiyo ranchi zilitolewa hela na serikali, tena hela zenyewe zilikuwa ni hela za mkopo, zikalipa watu waliokuwepo katika maeneo yale.
Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo makala haya hayana la ziada. Kumbuka, mwisho wa makala haya ni mwanzo mzuri wa maandalizi mazuri ya makala yajayo. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi naitwa Omari Mtamike, niwatakie usiku mwema.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara ya
mama.